Nipo na Vanessa Mdee exclusive kabisa, niko naye na pia naye story mbili tatu tuweze kufahamu vitu ambavyo vinamhusu yeye. Vee Money, mambo vipi?
Poa sana, mambo.
Shwari. Ah, umependeza sana.
Asante.
So fresh. Nataka kufahamu kwanza plani zako zilikuwaje mwaka huu na kwa asilimia ngapi zimeweza kufanikiwa?
Plan zangu zimefanikiwa kwa zaidi ya 100%. Kusema ukweli, kuna vitu ambavyo nilikuwa sitegemei ningekuwa nimetimiza kwa miezi 6 ndani ya mwaka huu, lakini nimeshavitimiza na kupitiliza. So nilikuwa na mipango ya kufanya tour nyingi zaidi, ziara nyingi zaidi nje ya nchi na nimefanya. Nilikuwa na mipango ya Oh wow, nikianza kuhesabu nitakuwa na kudanganya, lakini ni zaidi ya 20.
Nchi ngapi mpaka sasa hivi ushafanya ziara?
Album nilikuwa na malengo yangu ilikuwa ifikie watu ambao wanapenda mziki, wapenzi wa mziki mzuri, wapenzi wa Bongo Flava, wapenzi wa Vanessa Mdee, wapenzi wa mziki wa Afrika. So kwa kuna watu wengi ambao nilikuwa nalengesha kuwafikia na nimewafikia.
Sawa, Vee Money, kuacha muziki kuna issue gani nyingine ambayo unafanya ambayo inamuingizia income?
Oh wow, kupitia mziki nimeweza kukuza brand ambayo inaweza sasa kusimamia bidhaa. Tuna bidhaa kadhaa ambazo zinatusaidia kufanya business nyingine nyingi, ikiwemo viatu vya Bora Star, Cash Madam Swimsuit. Kuna eyelashes za V-Lash zinaanza soon ambazo ni biashara za kwenye upande wa bidhaa kama bidhaa. Lakini pia kwenye Mdee Music tuna wasanii, tuna eneo la kufanyia dance, la kufanyia recording pamoja na eneo la studio. So kuna vitu vingi ambavyo tunavyo na bado tunazidi kuboresha kampuni yetu.
Kimuziki wanasema kwamba Mimi Mars unambeba sana. Prove me wrong.
It's wrong. Mimi amekuwa na mwaka mzuri sana. Ndani ya miezi hii mitatu minne iliyopita amekuwa na nyimbo ambayo imekuwa number 1 kwenye charts za Boomplay, top 100 hits za Tanzania kupitia wimbo wake wa Mua. Ametoa EP yake na nyimbo 5 ambazo zote ni kali. Amekuwa na participate katika matamasha mbalimbali kama host. Kwa hiyo ni mtu ambaye brand yake inajitosheleza kama Mimi Mars na anaendelea kufanya vizuri ndani na nje ya nchi. Isitoshe ana host TV shows na platforms mbalimbali yeye kama yeye, so nakataa kabisa hiyo kauli.
Na wewe pia ilikujenga kipindi kile wakati una host MTV Base.
You know what I mean? Kila kitu unajua ukiwa unajenga brand hujui ni pande zipi au kitu gani utafanya ambacho watu watakubali zaidi au kitakuletea mashabiki zaidi. So I think Mars is doing the right thing.
Kuna kitu chochote ambacho umekipanga na kijakamilika mpaka sasa hivi na unatamani kikamilike leo hii, siku ya leo?
Siku ya leo kitu ambacho hakuna hata kimoja ambacho sijakitimiza. In fact, nilikuwa nadhania kwamba nitafanya interview ya Cheni TV kesho, lakini nimefanya leo, so nimefanya mengi zaidi ya nilivyokuwa nimetarajia kufanya. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho hukipendi katika mitandao ya kijamii?
I think Watanzania wanakuwa sometimes they're tunatumia muda mwingi kukashifu, kukandia, ku negative energy zaidi ya kuwa positive na kujenga na kufanya vitu ambavyo vinaweza kuboresha maisha yetu binafsi kama sisi watu ambao tuna ma-platform. Unajua unaweza kutengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii, unaweza kutengeneza audience, unaweza kutengeneza opportunities, lakini mara kwa mara tunakuwa tunakosa hizo opportunities kwa kufanya vitu ambavyo ziko negative, umbea, kukashifu, kukandia na vitu kama hizo. Yeah, so that's my only problem, lakini kiukweli it's normal.
Vanessa Mdee analinga, unapokutana na hiyo comment kwenye ukurasa wako wa Instagram au kokote kule, huwaga unaijibu vipi?
People don't know me on Instagram, hawanijui. Hawanijui. So wana haki ya kufikiria chochote kile ambacho wanataka kwa sababu hawanijui, hawanifahamu.
Labda kwa upande wako unahisi ni kwa nini huwa wana hizo comment kwako?
I think mtu yote ambaye ana nafasi kwenye jamii ambao anajulikana na hajawahi hapatikani kirahisi, of course atajulikana kama anaringa. Yeah, hata pesa angekuwa mtu angekuwa anaringa. Hususani kwa awamu hii. Yeah.
Umeplan kuwa na watoto ukiwa na umri wa miaka mingapi au plani zako za kupata familia na vitu kama hivyo?
Ingekuwa plan zangu ningekuwa tayari na mtoto, lakini those are God's plans, sio plan zangu. Mtoto, ndoa, vitu vyote kama hizo ni mipango ya Mungu. Yeah.
Tupate time ya kuizungumzia kidogo EP yetu ina vitu gani ndani humo?
Yeah, EP yetu ina nyimbo 6, ina collaborations za kimataifa, ina production kupitia studio mbalimbali za Tanzania, akiwemo S2 Keys ambao ametoa ngoma yetu ya kwanza Moyo ambayo inafanya vizuri sasa hivi. So it's a strong EP, ni kwa ajili ya this one nimelengesha kwa ajili ya nyumbani na watu wa nyumbani pamoja na watu wa Afrika Mashariki na watu wa Afrika ambao wanapenda muziki wa Kiswahili. But pia nimejaribu kufikia watu ambao walikuwa na mtazamo wa tofauti for Vanessa, ambao Walikuwa wanadhania labda Vanessa ameacha kufanya mziki wa Kiswahili au ameacha kufanya mziki wa nyumbani au ameacha kufanya mziki wa Afrika au ameacha kufanya collaborations za nyumbani. So this is a song, this EP is for wapenzi wa mziki mzuri wa nyumbani.
Kuna tattoo yote ambayo umechora labda inamaanisha kitu fulani labda kwa mtu yoyote ambaye wa karibu yako, kuna tattoo yote inamaanisha kitu katika mwili wako?
Yeah, hii tattoo hapa ninayo same na Mimi Mars. Sijui kama unaiona.
Okay.
Sijui upande huu.
Hiyo huko.
Hii huku.
Yeah.
Okay, ni switch kama switch ya ukutani ya taa imeandikwa on. Mimi na Mimi Mars tulipata the same tattoo kipindi ambacho tulimpoteza baba yetu, so ni kitu ambacho kinatukumbusha kwamba ni Mungu tu anaweza kukuswitch off. Kwa hiyo hii switch iko on mpaka Mungu atakapoamua kutu switch off. So ni ishara yake ni kutokukata tamaa, always fight, always be best, best, best at everything you do.
Kuna kitu ziada ambacho tunafanya ili kuweza kuboost muziki wetu au ni kazi nzuri ambazo tunazitoa kila siku ni ndo tunafanya muziki wetu unasogea?
I think mimi kama mtu ambaye ananifahamu najua mimi sio mtu wa kiki, ni mtu ambaye anafanya mziki, nafanya kazi, mtu anaona kwamba hii ni kazi. So maybe kitu ambacho na boost mziki wangu ni kwamba nina nidhamu ya kazi na watu wanaijua, wanaielewa. I hope wanaielewa. But kikubwa zaidi ni kwamba siletagi pause kwenye mambo ya kufanya kazi, siletagi pause kwenye mambo ya kutafuta mkate. Yani kusema ukweli kwenye upande ule mimi ni baharia kweli kweli.
Tunaipa asilimia ngapi kiki kwani?
Kuna neno, ngoja nikwambie kitu ambacho labda tunakosea Watanzania. Neno kiki limekuwa attached kwa kitu negative, lakini kiki wazungu wanaita PR, wanaita publicity, wanaita publicity stunts, wanaita clout. Ni vitu ambavyo vinakuweka kwenye mainstream media kwa muda ambao unahitaji kusukuma kitu, either bidhaa au mziki. So kuna kiki ambazo hazina sifa nzuri but still ni publicity, because wanasema good publicity or bad publicity is still publicity. So kiki inaweza kawa ni kitu ambacho kinakushusha au kupandisha, but mostly kinakuweka mbele. And always kama unatafuta kupromote product unataka uwe kwenye midomo ya watu wengi. So I don't necessarily think kiki ni kitu kibaya, lakini tumetumia neno kiki kwa ubaya. Yeah.
Unafahamu kwamba Chriss Brown amekufollow na French Montana?
Chriss Brown, French Montana, watu wengi, Trey Songz, wako wengi.
Labda unahisi ni kitu gani kwa watu wawili ambao wameongezeka sasa hivi kwa kipindi hiki cha siku mbili tatu wamekufollow hao? Unahisi ni kwa sababu gani?
Actually French Montana alikuwa ananifollow kwa muda. But after Trey Songz.
Kabla Trey Songz.
Yeah. So sijui, mi kusema kweli mi nafanya kazi. Hivyo vitu hata vikitokeaga sijui. In fact kwa Chris Brown kunifollow mimi sikutambua mwenyewe, alitambua shabiki yangu ambaye akawaambia mashabiki wenzake na ikanifikia mimi, na mimi nikaenda kaangalia nikasema do, kumbe ni kweli. So sijui alinifollow jana, juzi, mwaka jana, mwaka juzi, I don't know. Najua tulifanya tamasha pamoja Mombasa mwaka 2018 na 7, lakini I don't know kama alianza kunifollow then au ameanza kunifollow now, but whatever the case, I'm happy kwamba mtu ambaye namchukulia kama one of the best in the game anatambua moyo, anatambua Mdee Music.
Moyo, moyo. Hivi moyo tumelenga nini sana pale? Moyo.
Wimbo umeandikwa kwa mandhari ya kuusemea moyo. Ya unajua mara kwa mara kwenye mahusiano au kwenye mapenzi, hata mapenzi ambayo yanahusisha watu ambao ni damu au watu ambao wana uhusiano wa kawaida, marafiki. Unajikuta sometimes unaumia, lakini yote maumivu yanatokana na kwamba unayo moyo. So
Lakini nyimbo uliimba kwa hisia sana unajua. Unajua hata mtu akisikiliza hivi bwana kidogo hata inamtouch. Labda kwa kuna ukweli wote ndani ambao unakuhusu.
siku zote kuna ukweli kwenye nyimbo ambazo naandika, hata kama sijizungumzii mimi mwenyewe, labda namzungumzia mtu mwingine, but at the end of the day kwenye upande wa moyo, moyo umetukosea sana watu wengi.
Pole pole. Ukaona lialia hivi jamani.
No, silly.
Okay.
Ni wimbo ni wa watu wengi, huo wimbo ni wa watu wengi sana. Yeah.
Watu wengi sana.
Yeah.
Sawa. Pia una tattoo hapa. Hii tattoo hujaniambia maana yake ni nini?
Ni wanaitwa mermaid, sijui kwa Kiswahili wanaitwa nini, nguva? Nguva. Yeah. It's a mermaid. Yeah.
Kibongo bongo hapa unatamani kufanya kazi na msanii gani ambaye hujawahi kufanya naye? Wa kike, wa kike, wa kike, wa kike.
Kwa wa kike, Lady Jaydee.
JD.
Yeah.
Lakini ipo kwenye game kitambo, why ukuwahi kufikiria before, sasa hivi ndo unafikiria?
Oh, imekuwa ndoto yangu ya miaka mingi sana. Imekuwa ndoto yangu ya miaka mingi sana. Ni sisi tu bado maybe sijapata the right song for JD, sijapata kumwambia dada na kitu fulani hivi naomba unisaidie. Bado sijamfuata kwa hicho kwa sababu bado sijaona, sijapata kile kitu ambacho nakitaka kwa ajili yetu. Yeah.
Una comment yoyote kwa Nandy?
Kivipi?
Comment yoyote labda kwa kazi zake ambazo anazifanya za muziki, na tunaona kila siku anazidi ku ana Nandy Festival, una
Ana nidhamu ya kazi, ana uthubutu and I really respect that, yeah.
Comment kwa Gigy Money?
Nampenda sana. Nampenda sana, ana nidhamu ya kazi, ana uthubutu, ana kujipoteza ufahamu, anajilipua, anajua kwamba anajikita moja kwa moja kwenye kufanya entertainment and I love that too. Yeah.
Safi sana. Vee Money, tunaona kuwa unafanya kazi kubwa na harakati zako za muziki kila siku zinazidi kuwa kubwa. Fine. Kupitia mtandao wa Instagram tumeona umepost kama kuna party labda, unaweza kidogo kaelezea issue imekuwaje na vitu kama hivyo?
Yeah, tunafanya special party, ni invites only. Yeah, by invitation only. Tutafanya pale Hyatt Regency na ni tarehe 27 mwezi huu. It's so special na kadri siku zinavyozidi kuenda watu watajua na kufahamu zaidi kuhusiana na party yangu, lakini kama invitations zimeshaanza kutoka na maybe you'll be invited.
Labda kikubwa sana tumelenga nini katika hiyo party?
Ndani ya hizi siku 4-5 utafahamu.
Confidential.
Yes, it's very You'll find out soon, yeah.
So drop comment yako hapo, unalipi la kumwambia Vanessa Mdee? Ni Yusuf Wali hapa ni Cheni Exclusive kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Endelea kucomment, kulike na kushare. Follow Instagram tunafahamika kama Cheni TV, lakini bila kusahau kwa follow watu wetu wa picha wanafahamika kwa jina la Sherehe Yako, lakini pia ukabook na MC Dr. Cheni kwa ajili ya kusherehesha shughuli yako ikawa vizuri sana. Nyuma kamera naitwa Mary Host, mtu mbaya fresh.